Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amezindua rasmi nyumba sita za kuishi kwa maafisa wa Jeshi la Polisi mkoa wa Geita zilizojengwa na mgodi wa GGML kupitia uwajibikaji kwa makampuni yani CSR zenye thamani ya shilingi bilioni 1.8. Akizindua nyumba hizo, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Biteko ameipongeza Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kazi nzuri wanaoifanya katika kulinda raia na mali zake, huku akiupongeza mgodi wa GGML kwa kujenga nyumba za kisasa za maafisa wa polisi.
Ni kwa GGM wenyewe kwa kukubali na kutekeleza matakwa ya sheria na kufanya sehemu ya kile wanachokipata kurudisha kwa jamii. Nawapongeza sana sana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kuamua kuwa moja ya kazi ya fedha mtakazozipata basi muangalie maslahi ya wafanyakazi wenu kwa kuwatafutia makazi. Inawezekana mngechukua hizo fedha mkafanya jambo jingine, lakini kuangalia well-being ya maaskari wetu mmetenda jambo kubwa, na kwa hiyo tunawapongeza sana sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Ndugu zangu, mnafahamu kuwa wizara inayosimamia kufanya migodi hii iweze kutekeleza takwa la sheria ni Wizara ya Madini. Kama Wizara ya Madini ingeregarega ikaacha kusimamia vizuri au kwa uhakika sheria ya madini, haya yote yangebaki kuwa matamanio, yasingekuwa katika uhalisia. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yote ya wizara tunawapongeza sana kwa usimamizi mzuri wa sekta hii, na haya ndiyo matunda ambayo sisi tuliozaliwa Geita tulihamisi kwa miaka mingi tunaanza kuyaona wakati wenu. Hongereni sana. Lakini pili, Wizara ya Mambo ya Ndani tunawapongeza sana, kwanza kupitia kamanda wa mkoa na ofisi yake kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa kuamua kutafuta eneo hili ili tujenge nyumba kwa ajili ya wafanyakazi askari wetu. Ndugu zangu wa Tanzania, mkiona tunalala tunaamka salama, mali zetu ziko salama, kuna kundi dogo sana la watu ambao hawasinzii hata kidogo ili sisi wote tuwe salama. Ukiona tunaendesha magari kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam tunafika salama, muwe mna uhakika kuwa kuna watu wanaohangaika sote tufike salama. Mkiona kuna matukio mengine mabaya hayajitokezi kwenye nchi yetu, kwa sababu kuna kundi la watu hawalali wala hawapumziki ili kuhakikisha kuwa nchi yetu inabaki kuwa salama. Chukua nafasi hii kwa kweli kuwapongeza Jeshi la Polisi kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kulinda nchi yetu, kulinda mali za raia, na ndio maana hiki mlichokifanya leo kuwajengea makazi ni sehemu ya kuwapatia motisha ili waweze kufanya kazi yao vizuri. Niwaombe na kuwatakia kuwa endeleeni kufanya kazi yenu kwa weledi, kwa kutenda haki, na wakati wote naamini kwa Watanzania sisi wote tunawategemea ninyi ili tubaki kuwa salama sisi na mali zetu.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Daniel Sillo akimwakilisha Waziri wa Mambo ya Ndani Hamadi Masauni ameupongeza mgodi wa GGML kwa kutoa pikipiki 50 kwa maafisa wa Jeshi la Polisi mkoa wa Geita, huku akitoa wito kwa makampuni mengine kuiga mfano wa GGM katika kurudisha kwa jamii.
Chukua nafasi pia kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kazi kubwa anayofanya katika taifa letu, ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, lakini pia kusimamia vyombo vya ulinzi na usalama wakiwemo Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Rais amekuwa akipatia vyombo vya ulinzi miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu ya ofisi pamoja na makazi pamoja na vitendea kazi ili kuboresha maisha ya askari na sehemu za makazi na familia zao. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nikushukuru binafsi pia kwa maelekezo yao katika wizara yetu ya mambo ya ndani, lakini kipekee nikushukuru leo kwa ajili ya uzinduzi wa nyumba hizi sita za maafisa wa polisi hapa katika mkoa wetu wa Geita ambazo zimejengwa na wadau wetu muhimu sana wenzetu wa GGML. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue pia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa kuendelea kuniamini na kunituma nije nimwakilishe katika tukio hili muhimu la kupokea nyumba hizi ambazo zimejengwa kwa wadau wetu sana ambao ndugu zetu Anglo Gold Shard, na ambao tunawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa nafasi nikukaribishe, lakini naomba nizungumze maneno machache sana, mengi yameshasemwa na watangulizi waliotoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kama ulivyosikia historia ya mradi huu ni kwamba ujenzi wa nyumba sita ambazo umeshazindua leo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kumegharimu kiasi cha bilioni 1.8 kwa ufadhili wa AngloGold Ashanti kupitia mgodi wetu wa dhahabu wa Geita. Mradi huu ulianza mwezi Juni 2023 na kukamilika Septemba 30, 2024. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, pamoja na mradi huu kama ulivyosema taarifa, pia wenzetu wamejipatia pikipiki zipatazo 50 kwa ajili ya jeshi la polisi katika mkoa wetu wa Geita. Tunawashukuru sana wenzetu wa GGML.
Uwekezaji huu umepelekea ujenzi wa hizi nyumba. Tunapongeza sana Geita Gold Mine kwa kutekeleza ahadi ambazo wameingia mkataba na jeshi la polisi. Farijika kuona mfano wa nyumba, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kuna vitanda, kuna sofa, kuna meza, kuna kila kitu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Matumaini yangu kwa kweli mgodi utakuwa umefanya hivyo kwenye nyumba zote sita, sije kaonekana ni nyumba moja. Kwa hiyo kama walifanya moja, basi wajipange kuhakikisha wanafanya kwenye zile nyumba zingine. Kila pili ni ile ambalo limesemwa la ujenzi wa nyumba ambazo zinaendelea, jengo la kamanda wa polisi wa mkoa, ujenzi wa kiwanja. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, fensi hii inatenganisha na kiwanja ambacho kamanda wa polisi wa mkoa atajenga kama makazi. Tumie nafasi hii tena kuomba Geita Gold Mine katika bajeti ambayo wamezitenga, madamu jambo hili limemalizika hapa, basi wajipange waanze mradi huo mapema iwezekanavyo ili miradi yetu iweze kukamilika kwa wakati.